Huyu jamaa jina lake anaitwa Udoka. Huyu jamaa hapa alipo anamuomba kinoma tendo la ndoa mke wake, lakini huyu mke wake anamnyima huyu jamaa tendo la ndoa kwa sababu huyu jamaa ni maskini. Jamaa anambembeleza kinoma mke wake, mke wake anamnyima. Na huyu mwanamke jina lake anaitwa Azuka. Da, huyu jamaa Udoka baada ya kunyimwa unyumba na mkewe anaumia kinoma, anaamua kufunga safari na kuja kufanya kazi kwa huyu dada kama dereva. Huyu dada ni tajiri kinoma, jina lake anaitwa Shirei, na huyu dada anamgia pesa huyu jamaa dereva na kumwambia anampenda kinoma, lakini huyu dada hapa alipo ana upwilu kinoma, anamuomba huyu jamaa dereva mmalizie haja zake. Manake huyu dada tajiri Shirei hapa alipo ana hamu kinoma, halafu hana mtu, na dada ndo anambembeleza kinoma huyu dereva. Dada na upwilu ile mbaya, anamwomba huyu dereva mmalizie haja zake. My name is Big Time kwako Madam Mina Ali. All time you are my inspiration madam. Mambo vipi? On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kumenyeza button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ikitokea mara ghafla unamfumania mpenzi wako utachukua hatua gani? Yaani ikitokea mara ghafla mpenzi wako ambaye mnapendana kinoma na unamkubali kinoma ndio umemfumania yule pale. Binafsi mimi kama mimi nitakubali hapa tukio zito nimepigwa, afu kifuatacho nitaenda kula miwa kama 3000 hivi, yani naagiza miwa, nitakula miwa siku hiyo. Wewe dondosha comment yako utafanya nini, na nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Inapewa nguvu na Msomali New Technology. Hawa ni wauzaji wa kompyuta pamoja na laptop na wanapatikana Kariakoo, mitaa ya Likoma na Masasi. Zama pale chini kwenye gorofa underground kwa ajili ya kujikamatia kompyuta bora imara pamoja na laptop na vifaa vyake vyote. Ikumbukwe bei ni kitonga zaidi, na kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba hii hapo mbele kwenye skrini yako kama Msomali New Technology. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa Mad Combo. Filamu inaanza ikimwonyesha huyu jamaa anapiga mswaki, jina lake anaitwa Udoka. Udoka anatokea maisha magumu kinoma. Picha linaanza, huyu jamaa anakaa kwenye kibanda. Mara ghafla akiwa anapiga mswaki, anakuja huyu mwanamke ana makelele kinoma. Huyu mwanamke jina lake anaitwa Azuka. Huyu mwanamke ni mtata, alafu ana mdomo anaongea kinoma, na huyu mwanamke anataka pesa kutokea kwa huyu jamaa. Huyu mwanamke anapiga kelele kinoma, alafu jamaa mfukoni hana hata mia. Udoka anajaribu kujitetea hana pesa, lakini huyu mwanamke hamuelewi. Huyu mwanamke ni mtata kinoma, yani ni noma, yani ni nongwa, yani ni homa, mpaka jamaa anakoma. Na huyu mwanamke anamwambia huyu jamaa leo bila kutoa pesa hapa haondoki. Mwanamke ana makelele kinoma mpaka huyu jamaa anaamua kwenda kukamata nguo pale kwenye kamba, anaenda kuvalia nguo nje ya geti. Manake huyu mwanamke hacheki na yoyote, anataka hela mzee. Udoka baada ya kutoka pale nyumbani, mwanamke anamchanganya mpaka jamaa anatembea anavaa nguo barabarani. Anakuja kuzama kwenye moja kati ya nyumba, na hapa anafanya kazi ya udereva na anamwendesha huyu dada mmoja tajiri kinoma. Huyu dada ana pesa mpaka anatamani kujiteka. Jina lake anaitwa Sherei. Leo Udoka anafika hapa, anapigiwa kelele kwa nini amechelewa kufika, lakini Udoka anamwomba msamaha huyu dada, na mara ghafla huyu dada anapokea simu, kuna sehemu inatakiwa aende na Udoka ndio dereva wake. Basi tayari ikabidi wajiandae na Udoka anaondoka na huyu dada tajiri kinoma Sherei. Basi mida ya jioni inafika na huyu kidume Udoka anakuja kurejea kwa mke wake Azoka. Huyu mke wake Azoka yupo na rafiki yake na wanazidi kupiga stori. Mara ghafla Udoka anakuja. Ile Udoka anafika tu mzee, huyu mwanamke anataka pesa. Huyu mwanamke acheki na yoyote, anachotaka ni pesa tu kwa Udoka. Udoka anajaribu kumletea mahaba huyu mwanamke, lakini huyu mwanamke anamwambia Udoka, sikia, usiniletee hisia hapa, mimi nataka hela. Oh, Udoka anaumia kinoma. Basi ikabidi apige stori na mdogo wake na huyu dada. Mdogo wake na huyu dada anatafuta kazi, anamuomba shemeji yake Udoka akamtafutie kazi. Basi mida ya usiku inaingia, Udoka baada ya kuwa amelala na mkewe anamuomba tendo la ndoa, lakini huyu mwanamke Adoka anamnyima tendo, anasema kwa sababu haujanipa hela hapa leo ulambi kitu, hapa leo upati chochote. Oh, na jamaa Udoka ana upwilu kinoma, lakini huyu mwanamke anamnyima jamaa mpaka maskini huwezi kuamini, anatia huruma kinoma, lakini huyu mwanamke anamtingishia tu, anamwambia ila hapa ulambi kitu. Basi majira ya asubuhi kuna pambazuka, Udoka anaondoka na mdogo wake na mkewe tayari kabisa kwenda kumtafutia kazi kwa tajiri wake. Sasa hapa ndio kwa yule tajiri mjengoni. Huyu dada ni Sherei. Huyu dada Sherei anapiga story na rafiki yake, na huyu rafiki yake na Sherei anakuja kumwambia Sherei kwamba tafuta mme, hapa ulipo una pesa kinoma, lakini pia Hapa ulipo una upwiru kinoma, kwa sababu mwanaume ya kukutoa upwiru huna. Kwa nini usiwe na yule dereva wako? Mbona yule dereva wako ni mnyama kabisa? Kwa nini usiwe na yule dereva wako? Mara ghafla huyu jamaa dereva Udoka anafika na amekuja na huyu mdogo wake na mkewe, amekuja kumtafutia kazi hapa ndani kwa huyu tajiri. Huyu tajiri Sherei akamwambia poa, haina noma. Huyu shemeji yake na Udoka kazi amepata. Basi Udoka na shemeji yake wakaondoka, lakini mara ghafla hapa ndani huyu dada Sherei akiwa na rafiki yake na huyu dada tajiri Sherei anamueleza, kwa nini usiwe na huyu dereva wako ambaye ametoka? Huyu kaka ni handsome kinoma, sema tu hana hela. Huyu kaka ukimgalamia ni bonge moja la handsome. Basi kweli dada huyu tajiri pamoja na rafiki yake wakaendelea kupiga stori hapa ndani, na huku upande wa pili kwa huyu dada Azuka, mdogo wake anakuja kurudi na huyu binti anakuja kumweleza dada yake kwamba ameshapata kazi. Basi kweli masaa yakasonga mbele, huyu dada Azuka ana huyu rafiki yake. Mara nyingi kati ya Azuka na huyu dada huwa wanashauriana ujinga. Rafiki yake na Azuka anamfundisha Azuka kwamba usimpe mume wako tendo kama hajakupa pesa. Basi kweli majira ya jioni yakafika, Udoka amerudi kutokea kazini, na ndio vile kidume huyu ana upwiru kinoma, anamwomba tendo mkewe, lakini mkewe anamnyima. Mama Chanja, naomba basi, nimezidiwa mie. Sasa watu wa dini wanaruhusu hii michezo, serikali inaruhusu hii michezo, wewe tena unakuja kuninyima hapa. Mama Chanja, naomba basi, mambo gani haya? Mimi si nimekuoa, lakini mimi si nimelipa mali, lakini sasa mbona unanyima? Ndio nini hivyo? Lakini huyu mwanamke aliendelea kumnyima huyu jamaa. Hapa ni upande wa pili kwa huyu dada tajiri. Huyu dada Sherei ameshaumizwa kinoma na mapenzi, anamkumbuka huyu mume wake wa kwanza, jinsi ambavyo huyu kidume alikuwa anazingua. Huyu dada alikuwa anampenda kinoma huyu mwanaume, lakini huyu jamaa akawa anazingua. Huyu dada Sherei akampata huyu mwanaume wa pili, lakini huyu mwanaume naye pia alimzingua. Dada mapenzi anamnyosha kinoma. Huyu dada tajiri Sherei akampata huyu mwanaume wa tatu, na huyu kidume alikuwa ni taperi, alikuwa amekuja hapa ndani kwa ajili ya kumuibia pesa na kumdukulia pesa zote kwenye akaunti huyu dada. Wanaume wote watatu wamemzingua huyu dada Sherei. Dada akiwa anakumbuka hizi kumbukumbu, masaa yakaendelea kusonga mbele. Mara ghafla huyu binti ndio anakuja rasmi kwanza kufanya kazi hapa ndani. Basi kweli binti huyu mdogo wake na Azuka ameshapata kazi hapa ndani. Huku ni upande wa pili kwa Udoka pamoja na mkewe. Udoka leo kajipigapiga kapata hela, anakuja kununua visamaki na kuja kumgea mke wake kama zawadi. Lakini huyu mwanamke Azuka anakuja kumwambia, wenzako wanaonunulia wake zao majumba, wenzako wanaonunulia wake zao magari, wewe umekazana kuja kuninunulia visamaki vyako hapa, muone huna hata aibu. Basi ndio vile Udoka pamoja na mkewe wakabembelezana, wakapigapiga stori, na basi usiku ule ndio Udoka akafanikisha kulamba chochote kile kitu kwa mkewe. Na huku upande wa pili ni kwa huyu dada tajiri Sherei, yupo anapiga stori na rafiki yake. Rafiki yake anamwambia Sherei, hebu tengeneza mahusiano na yule dereva wako, yule dereva wako ni handsome kinoma, sema tu hana hela yule kaka, ila ukiwekaweka vihela kwa yule kaka mtapendana kinoma. Kweli Sherei anawaza na kuwazua, yeye yeah, ana mtu hapa ndani na upwiru sometime huwa unamkaba, lakini rafiki yake na ndio anamshauri tena atengeneze mahusiano na yule dereva wake. Na mara ghafla huyu kidume Udoka ndio anakuja hapa kazini kumwendesha huyu dada, na rafiki yake na huyu dada tajiri anaondoka. Na mara ghafla huyu dada Sherei anaenda kukamata bahasha ya pesa, anakuja kumgea huyu mwanaume Udoka, halafu kama anamtazama kwa hisia hivi, na huyu kidume anauliza hii pesa ni ya nini? Bibia kwa sauti ya upole kinoma anakuja kumgea hii pesa ukidume Udoka, halafu anamtazama kwa hisia kinoma. Ah, Udoka hili nalo alijiongezi tu kase. Ah, mtu anakuangalia hivi na mwachacha tu, unaweza kupiga hata mikofi mwanaume mingine. Mijanaume mingine inakela bwana. Sasa kitu kama hichi ndio cha kuacha kweli? Ah, huyu jamaa kikao cha mwisho sijui akuhudhuria. Wanaume si tulikubaliana kabisa kama hivi unamaliza. Ah, hili jamaa likoje sijui mpaka linakera yani. Basi Udoka baada ya kupewa pesa na huyu dada anaondoka hapa mjengoni na anarejea nyumbani kwa mkewe Azuka. Amekamata zile pesa ambazo akapewa na yule dada tajiri, anakuja kumgea huyu mwanamke wake Azuka, na amenunua zawadi pia, anakuja kumpa huyu mwanamke wake Azuka. Basi ndio vile jamaa anajaribu kuletaleta mahaba kwa mkewe, manake bila kumpa pesa huyu mwanamke Udoka harambi kitu kwa huyu mwanamke Azuka. Na siku zikaendelea kusonga mbele kwa huyu tajiri, anamwita rafiki yake hapa ndani mjengoni na kumweleza kwamba nimemgea pesa Udoka, halafu nimeanza kumpenda Udoka. Huyu dada tajiri amesema ameshaanza kumpenda Udoka. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, huyu dada akiwa hapa mjengoni anaendelea kula miwa kama kawaida, lakini anamkumbuka kinoma Udoka. Huyu dada tajiri akiwa anaendelea kula miwa hapa sebreni, anaendelea kuchungulia kule nje kama atamuona Udoka, lakini kila akichungulia hamuoni. Huyu dada ameanza kuwa na hisia kinoma na Udoka. Huyu dada anahisi kama kuna kihari hivi.
Hivi anakipata kutokea kwa Uduka, na huyu dada tajiri ndio anazidi kumtamani kinoma Uduka. Basi siku zikiendelea kusonga mbele, Uduka anaendelea kufanya kazi ya kumwendesha huyu dada tajiri, na leo amekuja hapa mjengoni kwa huyu tajiri. Huyu kidume Uduka yupo anaosha gari ya huyu dada tajiri. Mara ghafla Uduka anazinguana na mlinzi wa kwenye hili geti, lakini Uduka anaendelea kuosha gari ya huyu dada tajiri. Masaa yakasonga mbele, mara ghafla huyu dada tajiri anakuja kumwita Uduka chumbani. Huyu dada leo ana upiru kinoma. Huyu dada tajiri leo amekabwa balaa, anamuomba Uduka aje amsaidie kumaliza haja. Basi na ndio vile kidume huyu Uduka anaogopa ogopa, anahofia hofia, lakini dada huyu anasema naomba ufanye basi, mimi nimezidiwa. Ndio vile kidume huyu anaogopa ogopa, ili nalo kama kikao cha mwisho tukubaliana hivi kama hivi, yani unaletewa kabisa hivi afu unazingua. Da, kuna wanaume wanabati, wakati sisi hapa mara sijui nawahi nyumbani, mara nawahi mama, mara sijui mama, mara tunaona bariki muda umeenda huu. Yani mambo ni mengi sana tunapitia kiukweli. Lakini huyu kidume Uduka leo anabembelezwa wafanye na huyu dada. Huyu dada anambembeleza kinoma. Sasa hapa upande wa pili huku ndani pana huyu binti. Huyu binti ni mdogo wake na mke wake na Uduka, anafanya kazi hapa ndani. Mara ghafla huyu binti anasikia kuna kelele zinatokea ndani kwa bosi wake, na huyu dada anajua kabisa yule bosi wake kule ndani yupo na shemeji yake. Huyu binti anakuja kujua kumbe shemeji anamchiti dada yangu kule ndani. Basi kweli huyu kidume Uduka leo hii huyu dada mwanangu alimbembeleza mpaka huyu kidume akakubali kutoa mchezo, na huyu kidume anakuja kuondoka hapa ndani kinyonge kinoma, eti amelazimishwa kufanya mapenzi na huyu dada, na huyu binti shemeji yake amesikia mchezo mzima. Sasa huku ni upande wa pili na huku ni kwa mke wake na Uduka. Huyu mke wake na Uduka yuko na rafiki yake, wanazidi kupiga stori za ujinga, wanashauriana na huyu rafiki yake, na huyu rafiki yake sasa hivi amepigwa na ananundwa hapa kwenye jicho. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ni hapa ndani mjengoni kwa huyu kidume Uduka. Huyu dada shemeji yake anakuja kumwambia Uduka, nimesikia kile ambacho ulikuwa unafanya kule ndani na bosi, na nimerekodi mchezo mzima, na kama Uduka utafanya hivyo tena nitaenda kumwambia dada ambaye ndiyo mke wako pale nyumbani. Lakini Uduka anamkataza huyu binti na anamwambia hajafanya chochote kile Uduka. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Uduka anatoka kwa mke wake hapa nyumbani anakuja kwa huyu tajiri kufanya kazi, na siku zinazidi kusonga mbele. Huyu binti mdogo wake na Azuka yuko hapa ndani anazidi kufanya kazi. Mara ghafla huyu binti anamuona bosi anazidi kujipodoa hapa ndani. Huyu binti anaanza kuwa na mashaka, bosi anajipodoa, anahitaji kwenda kukutana na nani? Basi kweli muda ukasonga mbele. Baada ya muda kusonga mbele, huyu kidume Uduka anakuja kuingia hapa ndani, na mara ghafla anakuja kuzama mpaka chumbani kwa huyu bosi. Kati ya kidume Uduka pamoja na huyu tajiri Sherei, leo hii wanakuja kufanya mchezo tena, na mara ghafla huyu binti anakamata simu yake anarekodi tena kwa ajili ya kwenda kumuonesha dada yake kwamba ona kile ambacho mume wako huwa anakifanya huku ambako anafanya kazi kwa tajiri. Na binti baada ya kumaliza kurekodi anaamua kutoka hapa ndani na kwenda kumuita dada yake pale nyumbani, na mara ghafla dada anakuja kwenye mjengo wa kitajiri, na mara ghafla huyu dada anakuja kumfumba mume wake Uduka, ndio yule pale yupo na huyu mwanamke tajiri, na ndio wanafanya mchezo. Huyu dada Azuka aliumia kinoma, alilia kinoma akiwa hapa ndani, na huyu kidume Uduka baada ya kufumaniwa anakuja kumweleza huyu dada tajiri kwamba samahani, lakini mimi nilikwambia nimeoa pia nina mke, na huyu ambaye amekuja kutufuma hapa ni mke wangu. Na huyu dada Azuka bado ameganda hapa ndani, anazidi kuleta ugomvi kinoma, na mara ghafla huyu dada tajiri anakuja kumtimua huyu dada Azuka aondoke hapa ndani, la sivyo atamuitia polisi. Basi kweli huyu dada Azuka akiwa anaumia kinoma anaondoka hapa mjengoni baada ya kufukuzwa na huyu tajiri. Lakini huyu dada Azuka anaumia kinoma, amemfuma mmewe akiwa anamchiti na huyu tajiri. Basi dada huyu Azuka anaumia baada ya kufukuzwa hapa mjengoni, na huyu dada tajiri anaumia kinoma, alikuwa anampenda kinoma Uduka, lakini leo huyu dada tajiri amefumaniwa na mke wake na Uduka. Basi huyu dada akiwa hapa ndani alikuwa anaumia kinoma. Huku ni upande wa pili kwa huyu mwanamke Azuka, amekaa hapa nyumbani akiwa analia. Huyu dada Azuka anaumia kinoma kwa sababu amemfuma mmewe na yule dada tajiri. Lakini huyu kidume Uduka anakuja kurejea hapa kwa mke wake, anamwomba msamaha Azuka. Kidume huyu anapiga magoti kumwomba msamaha mkewe. Kidume huyu anapiga magoti kwamba hakuwa na namna. Kidume huyu Uduka amesema amefanya vile ili kuokoa asifukuzwe kazi. Kidume huyu anamwomba msamaha huyu mkewe Azuka kwa sababu anampenda kinoma, lakini huyu dada Azuka anagoma kumsamehe mmewe. Na huyu dada Azuka anakuja kwa huyu rafiki yake, anapiga naye stori na kumweleza nimemfuma mme wangu akiwa na yule mwanamke tajiri. Huyu dada Azuka analia kinoma, anaumia kinoma akiwa na huyu rafiki yake. Na huku ni upande wa pili kwa yule dada tajiri. Huyu dada tayari ameshamisi Uduka, anampigia simu aje hapa nyumbani, lakini Uduka anamweleza kwamba sasa hivi hawezi kuja hapa mjengoni. Na huyu dada tajiri hana mpenzi, anaumia kinoma. Huyu dada Tajiri anaamua kukamata miwa, anakula miwa kinoma akiwa analia hapa ndani. Huyu dada anazidi kula miwa ili aendelee kutoa stresi. Dada huyu analia balaa, dada huyu analia kinoma. Dada huyu tajiri anajikuta hana bahati na mapenzi, analia kinoma huku akiwa anaimba, mwenzenu mapenzi tena siyatamani tena, na mpango kwa Dar es Salaam, nataka niende mbali, niepuke vita na walimwengu, mimi siwezi. Tatizo kwetu nyumba mbili pale jalala. Bibi huyu anaumia, analia na ana mpango wa kuhama nchini Nigeria aende mbali. Dada huyu ana hamu tena na mapenzi, anahitaji kuondoka nchini Nigeria. Kiukweli dada huyu aliumia hapa ndani. Dada huyu akiwa anaendelea kuumia na akiwa anaendelea kulamiwa hapa ndani, mara ghafla huyu kidume Uduka anakuja na kumweleza ukweli dada kwamba unajua mimi na yule mwanamke Azuka nimetoka naye mbali kinoma. Kuna kipindi ambapo nilikuwa nakaa geto, nilikuwa nimezidiwa, nilikuwa nakaribia kufa, nilikuwa naumwa kinoma, nilidondoka na huyu mwanamke Azuka akaja kuniokota, na huyu mwanamke Azuka akanitibia mpaka nikapona. Kwa hiyo huyu mwanamke Azuka ameanza kuzingua siku za hivi karibuni tu. Zamani huyu mwanamke alikuwa ananipenda kinoma. Huyu mwanamke ndio imekuwa msaada mkubwa kwangu, pasingekuwa yeye pengine ningepoteza maisha. Oduka amekuja kumweleza ukweli huyu dada tajiri, na anasema sasa hivi hawezi kuwa na huyu tajiri, lazima arejee kwa Azuka, huyu kidume Uduka. Oh, basi akazidi kuwa ni maumivu makali zaidi kwa huyu dada tajiri hapa mjengoni. Aliendelea kuumia, aliendelea kulia huyu dada. Na huku upande wa pili kwa huyu dada Azuka akiwa na rafiki yake wanakuja kushauriana kwamba huyu dada Azuka amsamee tu yule kidume wa kumuita Uduka. Basi kweli kati ya Azuka pamoja na Uduka wakasameana na wanazidi kuishi pamoja hapa ndani. Na mara ghafla kwa huyu dada tajiri anakuja kupiga stori na huyu rafiki yake. Huyu dada tajiri ni mjamzito. Huyu dada tajiri anaamua kufunga safari mpaka kwa huyu kidume wa kumuita Uduka pamoja na mkewe, na huyu dada tajiri anakuja kumwomba msamaha huyu mwanamke Azuka kwamba samahani, nilitoka na mmeo, na ili kuwaomba msamaha we pamoja na mmeo nitawagea kiasi cha pesa takriban kama naira milioni 50, mtakuwa matajiri. Lakini huyu dada tajiri anakuja kueleza pia kwamba ana mimba ya Uduka na anamwomba huyu dada Azuka kwamba anamhitaji huyu kidume wa kumuita Uduka kwa sababu tayari ana mimba yake, na atamgea huyu dada milioni 50 kama atamwachia huyu mwanaume Uduka. Sasa hapo ndio patamu, lakini mara ghafla maandishi yanapita, halafu filamu inaisha. Da, filamu inaishia pazuri kinoma mwanangu. Da, sijui itakuwaje kama ikitoka part 2 basi nitawaletea, manake mimi sina vipengele tajiri, vipengele labda mje navyo nyinyi watazamaji tajiri. Na hii ni time ya kusoma komenti yako kwa ufupi kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza, eti ukipewa kitu gani upo tayari kabisa kumwacha mpenzi wako hata sasa hivi? Na hii ni comment ya kwanza, anaitwa Sabiana, anasema nikipewa mapenzi ya dhati na muacha. Big time Sabiana. Na huyu anaitwa Zuena, anasema mimi nikipewa nyumba na muacha. Big time kwako Zuena. Na huyu anaitwa Mariam, anasema unanikosha we kaka. Big time kwako Mariam. Na huyu anaitwa Maltida, anasema nikipewa amani zaidi na muacha. Na huyu anaitwa Msambia, anasema anaipenda sana, big time. Na huyu anaitwa Hawa, anaweka tu hizo emoji, big time pia. Na huyu anaitwa Rahabu, anasema nakubali sana mshikaji, big time kwako. Na huyu anaitwa Smile, anasema tu punguza kuimba halafu nifanyaje, big time kwako pia. Na huyu anaitwa Winnie, anasema kinachonimalizia pesa zangu. Winnie, hilo swali tayari nilishauliza. Na huyu anaitwa Rahabu, anasema mimi hamna chochote kile ambacho kinanifanya naachwa, nampenda mno. Big time kwako pia Rahabu. Na huyu pia anaitwa Mariam, anasema Robotingwa, nimependa sana picha, ni nzuri sana. Big time kwako pia Mariam. Na huyu anaitwa Christina, anasema yani nikipewa pesa tu imeisha hiyo. Big time kwako Christina. Na huyu anaitwa Elizabeth, anasema mimi akinipa hela tu ndo namwacha hivyo. Big time kwako pia Elizabeth. Na huyu anaitwa Eman, anasema nikipewa milioni 5 asirudi kabisa. Big time kwako pia Eman. Na huyu anaitwa Jordan, anasema tu big up sana bro. Big time kwako pia Jordan. Na huyu anaitwa Ibrahim, anasema kwa nini nikiona wewe unawaza ushenzi tu nitakupiga ngumi. Na huyu anaitwa Chino, anasema mimi wakinipa kazi nzuri ya kufanya inayoniingizia hela na achana naye bro. Ukitaka kunipata niko USA. Big time kwako Chino. Namba yangu sasa hivi iko hapo chini kwenye description, kwa hiyo unaweza ukaja WhatsApp pia, nimefunguliwa wazee. Na huyu anaitwa Mawoka, anasema yeye hataki kuchanganyikiwa na mapenzi, anampenda mtoto wake tu inatosha. Big time kwake Mawoka. Na huyu anaitwa Kiona, anasema hamna cha kuniachanisha na mpenzi wangu hata nipewe dunia, hafu si tuishi wapi muone. Big time kwako pia Kwena. Na huyu anaitwa Skyton TZ, anasema noma sana kaka, big up. Big up kwako pia Skyton TZ. Na huyu anaitwa Unne, anasema kinachonimalizia pesa yangu ni watoto wangu tu, lakini swali nishauliza hilo, kwa nini kujibu comment zamani, mnakuwa magapi nyie dimu. Lakini kwa mbali hapa chini namuona Aziza kaweka tu hizo emoji za kopa. Big time kwako Aziza. Na huyu anaitwa Sheila, anasema nikipewa pesa. Na huyu anaitwa Huirongu, anasema tu nimekuwa watatu. Big time.
Kwako pia. Na huyu anaitwa Vaneka anasema someone kiss my comment. Ah, wewe big time kwako pia. Anaitwa Vaneka kwa comment yako. Na huyu anaitwa Zumaya anasema vipi roboti, mi niko poa. Anasema tu ana imani nitakuwa niko poa, kiukweli niko poa. Anasema ye kinachoweza kumtenganisha na mpenzi wake kiukweli hakipo, kwa sababu anasema ye kiupande wake mapenzi sio pesa. Ukiwa nchini Marekani kweli mapenzi sio pesa, ila njoo Bongo ndio utajua ujue. Anasema alafu kwani roboti, siku gani tutakuwa na wifi tule ubwabwa? Labda wifi ipo mpaka sasa hivi hapa naitumia, lakini kuwa na wifi kwanza mimi hata sina hamu ya kupenda tena. Matukio ni mengi sana, kama filamu hivi nishapitia, sina hata hamu nayo tena madude yenu. Huyu anasema leo mimi ni wa kwanza, nataka like zangu. Anaitwa Shaito, big time kwako. Na huyu anaitwa Irene anasema nikipewa milioni 2 mtu anaachwa hivi. Irene uko serious kweli au? Yaani milioni 2 unamwacha mpenzi wako? Na huyu anaitwa Siombwa anacheka tu, ila Siombwa, haya nimeona comment yako bwana Siombwa. Na huyu anaitwa Leuka anasema wa kwanza, halafu imekaa safi sana roboti, mimi nipo na wewe kila sehemu. Big time kwako pia Leuka. Na huyu pia anaitwa Riziki anasema popote ulipo nipo, nikipewa upendo wako tu basi nitamuacha. Mimi nishaacha karibia mara 90 huko, unakuja kuniambia habari za mapenzi saa hii, mbona umechelewa hivi? Na huyu anaitwa Manyota anasema mimi nikipewa milioni 3 tu namuacha hata sasa hivi, ila we Manyota, big time kwako. Na huyu anaitwa Amena anasema yeye hata hajui ajibu nini kwa sababu hata mpenzi mwenyewe hana. Hivi kwenye watu bilioni 8 kweli mtu unakosa mpenzi? Yaani unakosaje mpenzi? Kwa sababu hata mimi sasa hivi hapa nikiamua naweza hata kuwa na mahusiano hata 10 nikitaka. Sasa wewe unakosaje mpenzi? Uko serious kweli? Wewe una shida wewe. Na huyu anaitwa Feitoto anasema Nancy hana kipengele tajiri, labda kipengele hujanacho wewe tajiri. Na Feitoto unaleta kipengele. Na huyu anaitwa Jane kutoka Kenya ameweka tu hizo emoji, umetisha sana. Na huyu anaitwa Dorcas anasema asante DJ wetu kwa kutuletea movie nzuri sana, big time kwako Dorcas. Na huyu anaitwa Ame anasema tu pepo. Na huyu anaitwa Shukuru anasema tu niji, sijui anamaanisha nini, big time. Na huyu anaitwa Jacqueline anasema anampenda sana Kreya, anasema huyo Kreya ni mimi kabisa, uwaga siachikagi. Big time kwako pia Jacqueline, na kama waga uachikagi pia namba iko hapo chini, njoo tufanye jambo. Na huyu pia anaitwa Samido anasema congratulations, nice movie, chukua maua yako. Big time kwako pia Samido. Na huyu anaitwa tu Salha anasema mimi kwa kweli siwezi kumsaliti mpenzi wangu, na usimsaliti kweli. Na huyu anaitwa Rizikia. Rizikia bana amejaribu kuomba comment hapa, anaomba comment kwa kizazi cha Gen Z kutoka Tanzania, sio umempa 10. Halo, nauliza niendelee niache? Huyu pia anaitwa Aisha anasema tu hi, big time kwako pia Aisha. Na huyu anaitwa Awile. Au ukaandika lugha gani wewe? Hebu niache, unaandika sijui Kispanioro sijui ni Kioma niki mwenye anayejua au maneja nisomei. Na huyu pia anaitwa Leuka anasema oh sweet. Na huyu pia anaitwa Samido anasema movie nzuri, betisha pia Samido. Na huyu anaitwa Christina anasema anaogopa kusema sije nikaachika bure, hawezi kuona we sema. Lakini pia Christina mwingine huyu hapa big time, John pia big time. Na huyu hapa anaitwa Skonde big time pia. Na huyu anaitwa Justin big time pia. Na huyu anaitwa G Sport HD, hii ni channel, anasema anakubali sana robot. Nakubali sana kaka, pia na appreciate kazi yako, endelea kufanya hicho ambacho unakifanya mpaka kieleweke mwanangu, kwa sababu kwenye isayari hatuishi mara mbili. Big time pia kwa Askonde, nimeona comment yako, lakini Siombwa pia nimeona comment yako. Na huyu anaitwa Mary Lunde anasema Robotingo nimependa sana, siwezi kuishi bila yeye. Nani mimi au nani tena wewe unazungumzia? Huwezi kuishi bila robot kweli? Au unanitania wewe dada? Au huja inbox, namba yangu iko hapo chini kama kweli huwezi kuishi bila mimi. Ah, itakuwa ananitania huyu. Big time kwako pia Mary Lunde. Na huyu anaitwa Nionzima pia. Big time kwa comment zenu. Kwa wewe ambaye haujajibu comment pia, jibu hili swali. Eti ikitokea mara ghafla unamfumania mpenzi wako, utachukua hatua gani? Mimi binafsi nitaenda kula miwa tu. Kwanza nishafumania mara kibao na uwaga nakubali tu matukio fresh, naenda na kula miwa inaisha. Wewe utafanya nini? Dondosha comment yako na nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia. On the street they calling me Roboti aka Mchana Speaker za simu, na tukutane siku ya kesho kwenye next review. I'm out here.